Let me get this message out to every youth in Kenya. Mwenye ako Mombasa, ako Kisumu, uko Nairobi, uko Nakuru, uko Kajiado, uko Kakamega, all the corners, all the corners za Kenya manze. Manze, this is the right time, huh? Now, si 10 years, si 5 years, si 15 years, this is the right time to go out there and declare that you are running for MP, MCA, wherever, hata governor. Mahali tu capacity yako inakufikisha, mahali belief yako inakufikisha. Because these things also start with a belief. Do you believe you can do this? Before any support, before anyone cast a vote on you, you must believe. People that go there and seek these seats, kwanza wanaamini mi naweza kuwa hii kitu before waingie kwa ballot. Unajua hakuna mzee anaweza kuforce, anaweza kubeba kuingize kwa ballot. Lazima kwanza ubelieve, mi naweza kuwa MCA, mi naweza kuwa MP, mi naweza kuwa governor, mi naweza kuwa president, mi naweza kuwa all the political seats zenye zinaenda kuwa vacant in 2027. Yeah, so I'm urging all the youth of Kenya, if you ever see this video, go out there and you know and aspire to be one, aspire to be the politician that tunafightia. Yeah? Maybe those politicians that we are looking for ni sisi. Yeah, like myself, I've already, now it's one year down the line, I'm always shouting, I'm always making noise, I'm always putting myself hapo kwa front line, nikijioffer to be an MCA in Nyakoe ward. Yeah, people on my Facebook page, watu wa local washajua mimi nimejioffer, nimedeclare, nimejiaminia kuanzia hapo. Yeah, because kama ni huko ocha kwetu ni, yani mahali nilizaliwa back in 1994, nikipita pale mahali nilikuwa tunachota maji hiyo siku, ile maji ya watu wa ocha sijui kama na relate, ile maji inamwagikanga 24/7 huko chini kwa mto is the same place. I have a son now. In one year time my son akiwa ocha ataendea maji huko. Nothing has been changed. Ni kama ni magic fulani watu wanafaa wafanye, yani kutengeneza wasee maji tu, eh? Ama kupambia watu maji. Is it impossible? Why does the government, mbona government yetu inafanyanga vitu zikae ngumu, eh? Yani mpaka ukifikiria hivi, watu wakuwe na maji, kichwa yako inakukataza, hiyo inawezekana kweli? Yeah? They make it seem so impossible, eh? Na ni sisi ni watu tunaweza chimba visima everywhere in Kenya, abundance of water, eh? Ukiekelea tu hapo nini ya kuchimba kisima hata iwezi maliza hizo chuma tatu hizo wana drilling. By ya nne maji itakuwa inamwagika nje vibaya sana, maji kibao, eh? So kudrill borehole for the people, yani around the wards, around the huko center kwa market yetu, watu wakienda soko wana access clean water. Yani inakaa kitu ngumu such that hakuna mtu ashaifanya since independence. So for that reason and many other reasons, sahii nikiwa ushago nigonjeke ama my wife ama mamangu asikie vibaya, it's either nipigie mzee fulani anakuanga na nduthi huko kwake ni akose kuchukua simu usiku, nijitoe na tochi yangu niende nimtafute, nimwamshe, nimwambie kuna mgonjwa manze, tumpeleke hosi, eh? As if the government, the county government cannot afford a van tu hapo iko standby 24 hours on a call for emergency, eh? Kuna mama anaweza kuwa anataka kujifungua huko Nyakoe ward, unajua, na hizo vitu hazinanga time. Labor pains zinaanza hata saa 8 usiku, hazipigi hodi. Ugonjwa inakujanga bila kubisha, wanasema. And these are just a few things to mention zenye ziko the same miaka nenda rudi. People that go to power hawana idea kuchange ama hawataki. Najua pia kama ubelieve huwezi fanya kitu, huwezi. Yeah, I read a book someone about thinking big, and one of the most fascinating part niliona kwa hiyo book ni huyo msee alisema, just take your few seconds and ask yourself kama ni possible ku eradicate prisons in Kenya kwa mfano.
It is based in US, but acha tuongee in Kenya because sisi ni wa Kenya. If you tell your mind haiwezi, si hatuwezi maliza jela zote Kenya, your mind will validate that thought na itakupea reasons why hatuwezi maliza jela zote Kenya. Alright? And if you tell your mind, na by the way, ama tunaweza maliza jela zote Kenya, tunaweza fanya nini? Still your mind ita change the attitude, ita change the thought to giving possibilities. You know what I mean? So inaweza kuambia, okay, maybe tunaweza kuwa na rehabilitation centers, maybe we can choose another way to punish watu wamefanya makosa instead ya kuweka jela. Unajua, your mind will start giving you some possibilities because you've allowed it. You've umeipea hiyo space ya kusema, what if tunaweza maliza jela zote Kenya. You get my point? So if a politician goes to office akijua, manze, siwezi nitawekeaje watu maji, siwezi, hakuna vile atakaa hivi afikirie vile ataweka maji. But if a politician ama someone ako na access ya pesa, pesa zetu za tax, aingie pale, waingie pale wote tu na possibility, sisi tunaweza eradicate kitu kama slums, watu wanaweza access good and fast healthcare services, ama education yetu inaweza lainisha, ama clean water, you know what I'm saying? They can do this if they go there with possibility, because mind zetu zinakwanga hivyo. If you go there with possibility, itakupea solutions, itakupea options. But if you go there thinking hiyo haiwezekani, your mind will validate that. Yenyewe itakwambia yenyewe hiyo haiwezekani. You see my point? So I'm deviating from the point. My message is clear. Everyone, it's our time. Si kesho, si next year, si 5 years, si 15 years. It's our time, my guys, my young people, to go for the offices. Yeah? Wacha tusimame to declare. I take this as a motivation, as a mentorship. Mimi mwenyewe na try kutafuta mentor. Yeah, but nitajipata tu kwa mbele. I'm not waiting for anyone kunishika mkono. I will be making these walks, these steps. Tutakutania mbele, you see. So I'm just go on, go ahead and declare, simama, tafuta votes, talk to your friends, tell them you think hii kitu unaweza fanya, eh? Wapee your vision. Na hii kitu unaweza fanya, wale wanaweza waliwahi fanya, walijiavinia wakafanya, unajua? Yeah? Challenge yetu sana sana ni pesa. Yeah, ile unajua, because pia ku move around, politics ni expensive. Just even thinking of kuunda hata posters si free. Eh? So experience ya politics kidogo ndio hatuna, na pesa of course, na mentorship. But once you go in there, just make the moves and the stars will align. Utakutana maybe na someone who can hold your hand, your friends. Unaweza fanya funding. Someone like Morara Kebaso alileta idea ya kufanya campaign funding. If you have someone who can contribute, well and good. If not, hata unaweza ngamua tu utembee mguu, go around the center, talk to people, tell them umejioffer, umejioffer kufanya ku aspire for the seat, the political seat. And yeah, let's see what will happen. As for me, if anyone watches this video and it happens that ako in Nyakoe ward, I'm asking for your vote because I have been outside of this country, nimetembea huku nje, I've seen how systems work and I've seen how good a place looks, especially when systems work. Unajua, when you can literally go out of your house at any time, security tight, roads are accessible, na ukienda hosi, fast service, free of charge. You know, these things, they matter a lot. Yeah, si ati ile tunaishi as a Kenyan, unaishi ukijiuliza utakula nini, unaishi ukijiuliza nikigonjeka nitafikaje hosi, eh, si hata nitapata daktari ama sitapata. Like, unaweza gonjeka ile siku yenye kumenyesha, hata barabara yenu haipitiki, like this kind of problems that we are facing as Kenyans in 2025 zinafaa zikuwe zimepunguzwa, man. Hatufai kulia mambo ya barabara, unajua, Because other countries already, people like China, not to compare Kenya to China, but they don't, problem zao ni sahi ni technology, yani kutry kumove things to the next level, AI, kutengeneza magari zenye zinapita ndani ya maji na bado zinapita kwa barabara. Yeah, they are not there thinking vile watatengenezea wananchi wao barabara. They are already past that shit. So as Kenyans, history ya kucampaign na barabara, even me, I don't think we shouldn't you should campaign ati nitatengeneza barabara in 2025. Man, we should be ahead of that. Tunafaa tukuwe tumemove from there, eh? We should be talking about technology. Tunaweza set up nini kwa hii center, eh? Yenye ina open the world to our people, unajua, because now people need to, yani the world has become a village, like they said, everything is on the internet. So if you go to Kisii, for example, the internet coverage ya Safaricom iko shit, unajua, these kind of things. Don't know if our leaders know, but I cannot make you can hardly make a WhatsApp video call in Kisii, in my place, in Nyakoe, Nyagisai. So like, this is what I know. So allow me to keep referring to place yetu, eh? Because hiyo ndio najua. So if this kind of factors haziko raised na the political class, who else will do this? And now ndio wako ndio wanaweza change vitu, unajua, because if you cannot access internet, a good speed internet in Kisii, yeah? So meaning hata the youth that wanataka kumake content, inakuwa hard for them. These are the issues that the youth wenye wanaingia kwa political scene in 2027 and beyond wanafaa angalia. Because watu kama nani, wale wazee wako hapo wa kelele, people like Kabogo ndio alipewa Ministry of whatever technology. Niliona memes wamemuundia yani amekaa tu hivi, he doesn't seem to understand kenye kinaendelea, eh? Instead they are busy saying social media should be shut ama ikuwe regulated, akiwa na ule jamaa wake shenzi, Atwoli. These old people, they hawaelewi how much people make a living out of social media. A lot of young people, yeah, because now employment ndio hiyo. So if a young person goes in there, usikue kama washenzi wengine kiaria wana, unajua, go there and make a change, man, make a change. Yeah, I think that's enough for now. If this has moved you, go ahead and share to just one person who you think are gonna the same alignment. Also, remember to give me a subscription and like this video. That always helps. And I will see you in another walk.